Saumu ya Arafa inapatikana ndani ya kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja, nayo ni yaumu tasi, ni siku ya 9, tarehe 9 ya Dhulhijja inaitwa yaumu Arafa, kwa kuwa ni siku ambayo alhajiju, mahujaji kule Makka, wanatoka zao Mina baada ya kusali salat alfajri, wakimiminika kwenda zao Arafat, katika viwanja na vilima vya Arafat. Watasimama hapo kutwa nzima kutoka hiyo asubuhi mpaka likaribie jua kuzama. Siku hii wanayosimama mahujaji huko Makka inaitwa yaumu Arafa, ni siku ya tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Waislamu wengine ambao hawajahirimia ibada ya haji kokote waliko wamehimizwa kuifunga siku hii, saumu ya Arafa. Allahumma, isipokuwa wale watu waliokuwa pale kwenye kiwanja cha Arafat waliohirimia haji. Alhaj, mwenye kufanya hija, yeye haipendezi kwake kufunga kwenye siku ya 9, yeye yale, kwa kuwa yaumu tasi kwa mahujaji ni Eid, ni miongoni mwa siku za Eid kwa mahujaji. Wao wanatakiwa wale wanywe, wapate nguvu ya kufanya ibada. Ghairul haj, asiyekuwa haj, yustahabu lahu siyamu yaumi Arafa, imependezeshwa kwake kuifunga siku ya Arafa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ikiwa umezembea kufunga katika masiku haya 10, umekosa saumu, umepitwa wewe, basi usikubali kupitwa na saumu ya Arafa, kwa sababu fadhila zilizotajwa katika saumu ya Arafa ni nzito.